Mpenzi msikilizaji wa Motion Simulizi, leo tena ni siku nyingine ambayo nakukaribisha tuendelee na mwendelezo wetu pendwa kabisa wa simulizi nzuri iitwayo Binti Hanifa. Karibu na pia naomba usubscribe, like, comment, ushare kitu chochote kile utakachoona kina mapungufu, wapi niongeze na kipi nipunguze. Basi naomba tukaanze simulizi yetu kabisa, sehemu ya tatu. Karibu. Basi Rauzaki akawa amelipa gharama zote, kisha akaomba aweze kuongea naye mgonjwa. Oh, sawa. Kwa sasa hakuna shida, maana tayari keshaanza kuongea. Nenda tu kauzungumze naye, hakuna tatizo. Mama, natumaini sasa unajisikia vizuri angarau, seti mamangu? Ndiyo, sasa hivi najisikia vizuri, lakini vipi kuhusu familia yangu? Natambua kuwa niko hapa. Kuna muda nilikuwa na simu yako, sasa ilipigiwa. Baada ya kupokea, kuna binti akajitambulisha kuwa wewe ni mama yake. Basi nimemwambia kila kitu, pia nimemtoa wasiwasi kuwa mamako yuko salama na kwenye mikono salama, kwa aondoe wasiwasi, alijibu Rauzaki huku akiwa na nyuso ya tabasamu. Asante sana mwanangu, ni vijana wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Mungu akubariki sana. Amina mamangu, lakini haupaswi kunishukuru kiasi hicho mamangu, maana mimi pia nimefanya tu kiutu kama binadamu mwenzangu, maana hata mimi sijui atakayenisaidia ni nani. Mama alikaa kimya kidogo na kuanza kububujikwa na machozi. Mama, nini tena mamangu? Hakuna tatizo mwanangu, ila narudia tu tena kusema Mungu akubariki sana. Sasa Rauzak ikabidi amwage mama. Sasa mama, naomba nikuache kidogo, kuna dokumenti hapa inatakiwa nizifikishe ofisini haraka sana, kwa baadaye nitarudi kukuona mamangu. Sawa mwanangu, Mungu akutangulie. Baada ya muda kidogo, Rauzak kesha ondoka. Hanifa na babake nao wakawa wamefika. Oh, jamani mama, ulipatwa na nini mamangu? Asubuhi wakati naelekea gengeni kwangu, kuna gari lilinipushi tu kidogo, lakini niko sawa. Hanifa, kweli nimeamini kwenye hii dunia kuna watu afu kuna binadamu. Mama, unamaanisha nini kusema kuna watu na binadamu? Basi mama akawasimulia kila kitu kilichotokea kuhusu Rauzak. Da, huyo kaka Mungu ambariki sana. Sasa hivi kaenda wapi? Alisema kuna vitu anavipeleka ofisini, ila baadaye atarudi. Yaani na hamu nimuone kweli huyo kaka, nimshukuru kumsaidia mama yangu. Akiwa anaendelea kuongea, mara mlango hapo dini ukafunguliwa, wote wakageukia kwa macho. Hanifa kutazama, anamwona ni Rauzak kabeba mfuko, ndani yake na matunda pamoja na juisi. Hanifa aliamka kwa hasira sana. Hivi we kaka, hivi una kichaa? Kwa hiyo umeamua kunifuata mpaka huku? Rauzak hakujibu chochote kile zaidi ya kuhamaki tu. Mama na baba wote kwenye mshangao. Baba akamuuliza Hanifa, kwani kuna nini? Na unamfahamu? Kabla Hanifa hajajibu, mara mama kadakia, huyu ndiye kanisaidia toka mwanzo mpaka sasa hivi. Samani sana mwanangu, huyu ndo binti yangu anaitwa Hanifa, na huyu ndo baba yake, yani mume wangu. Kwa samani kwa kila kitu kilichotokea hapa. Sijali mamangu, hapa nimekuletea matunda na hii juisi, vitumie wala upate hata nguvu. Wakati huo Hanifa bado haamini anachokiona machoni mwake. Hii aibu gani? Hanifa alijisemelea moyoni. Rauzak akamsogelea Hanifa Akamtazama usoni. Hanifa, nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Rauzak. Mama nilimkuta akiwa na hali mbaya sana, kwao nisingeweza kumwacha wakati uwezo wa kumsaidia ninao. Pia imekuwa surprise sana leo kujua kuwa huyu ndiye mama yako. Samahani sana. Hanifa muda huo yuko kimya tu bila kusema chochote kitu. Rauzak akamgeukia mama. Mama, nadhani sasa kila kitu kiko sawa. Pia daktari kasema muda si mrefu takuruhusu uweze kurudi nyumbani, na hakuna chochote kinachodaiwa mpaka sasa hivi, maana kila kitu nishamalizana nao. Sasa naomba niwaache, nielekee mimi nikaendelee na majukumu yangu mengine. Ile anageuka aondoke, mara akashikwa mkono, akageuka kutazama nani aliyemshika mkono, anakuta ni Hanifa. Wakatazamana tu bila kuongeleshana chochote kitu. Ndani ya sekunde kadhaa, mara Hanifa akamkumbatia Rauzak kumbato moja bomba sana, kisha akaanza kuongea akiwa bado yuko kifuani kwa Rauzak. Nisamehe sana kwa kila kitu nilichokufanyia, pia nashukuru tena kumsaidia mama yangu. Mama ikabidi aulize, Hanifa, mnafahamiana na Rauzak? Mama, usikijaji kitabu kabla hujakifungua ndani. Ndiyo namfahamu. Basi Rauzak hakuondoka kwa muda huo, na muda si mrefu daktari akawaruhusu waweze kuondoka kuelekea nyumbani. Waliingia wote ndani ya gari la Rauzak mpaka nyumbani. Wakati huo Rauzak yuko na furaha sana ndani ya moyo wake, yaani kukutana na mtu anayempenda afu kwa njia kama hii. Ah, Mungu achaitwe Mungu. Alikuwa anajisemea Rauzak kimoyomoyo. Basi baada ya muda mrefu akiwa pale nyumbani, Rauzak ikabidi aage sasa ili aondoke. Mama na baba, basi naomba niwaache nikaendelee na majukumu yangu mengine nyumbani. Mama, hakikisha unatumia dawa vyema, sawa mamangu? Sawa mwanangu. Mungu akutangulie sana. Pia hapa ni nyumbani kwako, muda wowote ule unakaribishwa. Rauzaki alitabasamu na kusema asante sana mama. Basi Rauzaki akawa ametoka nje ya nyumba huku Hanifa akiwa nyuma akimsindikiza. Wakafika mpaka alipopaki Rauzaki gari lake. Rauzaki, nisamehe sana kwa kila kitu kilichotokea hapo awali. Kwa kweli sikujua kuwa uko mkarimu kiasi hicho. Usijali mama Hanifa, na usichokijua wewe ni kama nuru ya maisha yangu. Na tena kabla hajaendelea na kuongea, Rauzaki alijikuta anapigwa busu moja matata sana, ikiambatanishwa na kumbato moja mgando. Ise, Rauzaki hakuamini kilichotokea. Nakupenda sana Rauzaki. Kisha akaondoka. Rauzaki alibaki mdomo wazi akimtazama Hanifa mpaka aliposhilizia ndani ya nyumba yao. Naam, ndugu msikilizaji wa Motion Simulizi, basi kwa leo naomba tuishie hapa. Hii ni sehemu ya tatu, usikose kufuatilia sehemu ya nne. Cha msingi subscribe, maana nahitaji sana support yako. Komenti, share kwa marafiki, ndugu, jamaa, ili kusambaza linki na kukuza hii channel, maana nimefungua kwa ajili yako.